Ijumaa hii FBI wamedai kuwa Donald Trump alipigwa na risasi au kipande chake kilichofyatuliwa na mtu aliyekuwa na nia ya kumuua katika mkutano wake huko Pennsylvania mapema mwezi huu. Kile kilichompiga rais wa zamani Trump sikioni ilikuwa ni risasi, iwe kamili au imevunjika kuwa vipande vidogo, iliyofyatuliwa kutoka kwa bunduki ya mtu aliyefariki, FBI ilisema katika taarifa yake. Uthibitisho wa idara hiyo kwamba rais huyo wa zamani alipigwa sikioni na risasi ni jaribio lake la hivi karibuni kuzima mtafaruku wa kisiasa. Taarifa hiyo mpya ndiyo iliyo wazi zaidi kutoka kwa vyombo vya sheria vya Marekani kuhusu jeraha la Trump, ingawa haibadilishi sana kwa vitendo. Baadhi ya maafisa wa sheria, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi wa FBI Christopher Wray, hapo awali walisema hadharani kuwa haikuwa wazi kama Trump alipigwa na risasi au na vipande vya shrapnel, ambacho ni kipande cha risasi iliyovunjika. Maafisa wengine walihoji kama Trump alipigwa na risasi kabisa au kama alipigwa na kipande cha kioo au hata kujeruhiwa alipokuwa akianguka. Kama nilivyosema, nadhani kwa heshima kwa rais wa zamani Trump, kuna swali kama ni risasi au shrapnel iliyompiga sikioni, Wray alisema mbele ya Congress mapema wiki hii. Maswali kuhusu jeraha la Trump yamezua hasira za kisiasa, kwani rais huyo wa zamani amesema alipigwa risasi kwa ajili ya demokrasia na kumshambulia Wray kwenye jukwaa lake la mitandao ya kijamii kuhusu ushuhuda wake, kuhusu ushahidi wake. Kwa upande wake, Trump amesisitiza mara kwa mara kwamba alipigwa na risasi kamili, akiandika kwenye jukwaa lake la Truth Social kwamba ilikuwa kwa bahati mbaya risasi iliyopiga sikio langu na ilinipiga kwa nguvu. Hakukuwa na kioo, hakukuwa na shrapnel. Hospitali iliita jeraha hilo jeraha la risasi sikioni, na ndivyo lilivyokuwa. Si ajabu FBI ya zamani iliyosifika imepoteza imani ya Amerika, Trump aliandika. Kampeni yake pia imepinga dalili zozote zinazosema kinyume, na mshauri wa Trump Steven Cheung akiambia CNN kwamba mtu yoyote anayesadiki upuuzi huu wa njama ni ama ana upungufu wa akili au anasambaza uongo kwa sababu za kisiasa kwa makusudi. FBI imepanga kumhoji Trump katika uchunguzi wake wa jaribio la mauaji ili kupata taarifa kutoka kwa mwathirika, sehemu ya kawaida ya uchunguzi kwa sababu yeye ni mwathirika wa uhalifu, kwa mujibu wa afisa mmoja wa Marekani. FBI ilisema Alhamisi hii wanaendelea kuchunguza vipande vya risasi na ushahidi mwingine katika shambulio hilo, lakini imeweka wazi kwamba daima imezingatia shambulio hilo kuwa jaribio la kumuua rais wa zamani. Tangu siku ya shambulio, FBI imekuwa wazi na thabiti kwamba upigaji risasi huo ulikuwa jaribio la kumuua rais wa zamani Trump, ambalo lilipelekea jeraha lake pamoja na kifo cha baba shujaa na majeraha ya waathirika wengine kadhaa. FBI ilisema katika taarifa yake awali iliyotolewa kujibu maswali kuhusu ushahidi wa Wray kwenye Capitol Hill Jumatano. FBI imesema inaweka rasilimali kubwa kwenye uchunguzi wake unaoendelea wa shambulio hilo la kikatili. Licha ya ukosoaji wa baadaye kutoka kwa Republican kuhusu hitimisho la FBI kuhusu kile kilichompiga, Wray alisifiwa na wawakilishi wa pande zote mbili kwa kutoa ufahamu mpya kuhusu uchunguzi wa mtu aliyempiga risasi. Sifa hizo za pande mbili zilikuwa tofauti kabisa na ushahidi wa awali wa mkurugenzi wa Secret Service Kimberly Cheatle, ambaye alijiuzulu Jumanne baada ya Wademocrats na Warepublican kumtuhumu kwa kuwazungusha na kudai aondolewe.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.